Kwa kidogo tu kapeti.
Yaani sitaki kabisa kamera kwa sababu naumwa.
Macho.
Off camera usiniweke, usinishoot.
Basi sasa ngoja tufanye hivi, kamera zikae kule lakini tupige
Sauti peke yake.
Njoo, no, usinishoot. Zima kamera, njoo nione ninavyoumwa, labda ndo utaamini.
Ah, basi basi, wewe Jackie ni dada yangu, wewe mtu mwache.
Si unaona?
Pole bana.
Kukatalia
Yeah, tunajua. Au uko mwenyewe. Ila hata Risha anaweza ongea na kwamba mpe ruksa kidogo. Mpe ruksa kidogo.
Mruhusu.
Mpe, mwambie kijana ongea.
Mimi nachojua hapendi, sijui mnaongea.
Mwambie kidogo.
Hawezi kukataa, hawezi
Mpe kidogo, mpe ruksa.
hawezi kukataa.
Sasa sina cha kuongea.
Mpe ruksa.
Richi, mimi ninacho cha
Tunamuuliza.
Unajua na biashara kubwa sana Rich.
mimi ninacho, mimi sikuuliza udaku.
Mpe kidogo. Si imepita hiyo? Imepita hiyo.
Biashara nini, mabiashara
Imepita.
Njoo tupige biashara.
wapi?
Achana na dada.
Imepita hiyo.
Kwa ufupi, unajua kwa nini nakuuliza? Unajua kwa nini tunasema ufupi?
Inawezekana unakimbia kila siku unakimbia.
Siku mbili China, siku mbili mjini. Hivi Rich, kwa nini hujaamua sasa hivi kutuonyesha kwamba hizi ni biashara zako, labda kama ni maduka, kama ni nini?
Fido siku nyingine bana.
Tunamalizia yote, tuambie tu about hata biashara zako tu. Sasa unamuona umeingia na ndinga kale pale mzee wangu.
Vitu vya kawaida hivyo. Siku nyingine tu. Siku nyingine tafanya.
Lakini vipi Vitio, ni mtu wako wa karibu, unazungumziaje biashara yake?
Ametisha. Ametisha.
Nini rasta nini?
Ametisha.
Vipi wewe utaanza kutufugia naye rasta?
Si nilifuga nikafumua.
Sasa tena.
Lakini king of wa kufanya hivi vitu nilikuwa Petit. Yeah.
Vipi aurudishi tena?
Au
Kwa sasa hivi baada ya miezi miwili narudisha tena. Lazima nirudishe. Kwa sababu sasa hivi kuna project nafanya, ikiisha lazima nirudishe.
Kwa sababu gani?
Kwa nini hupendi kufanya interview?
Shaza. Sipendelei tu.
Kwa nini?
Basi.
Wewe ni mfanya biashara na hii ni moja ya kujitangaza yani. Una maduka, una nini, una nini. Kwa hiyo ukifanya interview ya
una wazifa mjini, yani vijana wanasema una wazifa. Kwa hiyo usiogope kuonyesha wazifa, ni riziki hiyo.
Au hujazoea lifestyle ya bongo?
Yeah, sijazoea.
Ni riziki.
Lakini umeingia kwenye mahusiano na mtu maarufu ambapo tunategemea kwamba kwenye red carpet, kwenye sehemu zozote utakuwa naye
Yeah.
Itatokea kama leo hii.
na waandishi hutoweza kwa nini sasa wewe hutaki kupenda watu, kwa sababu watu wanapenda kujua maisha yenu kama ambavyo mnatupostia.
Ni kitu kizuri hichi yani. Master.
Mimi sipendi kuzungumzia hivyo vitu bana. Kiukweli.
Nini kinakufanya ufanye hivi? Labda au comfortable au nini tatizo?
Au wewe na yeye anakukataza, WOLPER anasema usizungumzie ama vipi, ama ni
Unao nikataza, lakini sipendi tu kufanya hivyo vitu. Yeah.
Unahisi unakuwa unashindana na watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na WOLPER?
Yeah, mimi siko hivyo. Yeah.
Sawa, upende kuzungumzia vitu kuhusu WOLPER. Vipi kuhusu maisha yako binafsi? Kwa sababu watu wanamuona WOLPER, wanajua mpenzi wake ni Rich. Wanatamani kufahamu kuhusu Rich. Rich Mitindo.
Mimi mtu pendi kufahamu biashara zangu tu basi hivyo.
Hebu tuambie leo ni ngapi kuhusiana na maduka hata ya nguo au duka la nguo, ama ni mtu tu unachukua mzigo unaleta kutoka China alafu unausambaza?
Yeah, nachukua vitu kutoka China vitu navisambaza hivyo.
Okay, haujataka kuweka flame bado.
Yeah. Frame nayo nafanya biashara Mitindo Classic hapa ya Kinondoni. Na nafikiri watu wengi wanalijua hilo duka. Yeah.
Lakini Rich pia umekuwa ukimsupport sana Jackie na amekuwa akifanya hizi biashara kwa muda mrefu. Wewe kama mtu ambaye unafanya issue za fashion, unauza nguo, unaweza kuzungumzaje kwa upande wa Jackie ambao anafanya issue za biashara kama hizo?
Anajitahidi sana. Na fly anavyofanya biashara yake anavyoitangaza kila kukicha.
Wewe umekuwa ukimuunga mkono kwa namna moja au nyingine?
Yeah, yeah.
Ulisha Jackie anasema kwamba zamani mlishaikuwa kwenye mahusiano ila sasa hivi yani kama mmerudiana. Tunataka tujue zamani kwa nini haikuwa wazi na Jackie star muda mrefu sana, sasa hivi imekuwa wazi.
No I.
Alafu nasikia kama mama sasa hivi mama kijacho hivi bwana Rich.
Hamna bana, hiyo mipango ya Mungu, labda mwakani ndio mipango hiyo.
Kwa sababu Jackie alitoa kutuambia anatamani kabla mwaka hujaisha bana azae, yani apate mtoto. Hilo aliongea wazi kabisa. Japo akawa anasema hajui atazaa na mwanaume gani, ila sasa hivi yuko na wewe. Hebu tuambie hiyo vipi, mna mipango yote? Kwa sababu sasa hivi nasikia Jackie bana hata haonekani sana kwa sababu ni mama kijacho.
No, anafanya kazi zake mbona dukani 24 yupo pale anatangaza biashara zake.
Okay.
Ushakwenda ukamkosa?
Kwa hiyo hilo swala la kijacho vipi?
Bado.
Bado.
Yeah.
Lakini kama ingetokea ungependa mwanze na mtoto gani?
Mipango ya Mungu hiyo.